Naam, ni wasaa mwingine tena mwana na hapa kwenye Sekeseke za Salma Rashid Muhomba, niko hapa nikikuletea sekeseke hizi kubwa na la msingi kwako wewe ambaye unatufuatilia pitia kule Instagram kwenye akaunti yetu ambayo inapatikana kama BonaTV, pale tufollow, lakini hapa YouTube pia tunapatikana kama BonaTV, bila kusahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Lakini leo tunakutana na kocha msaidizi kutokea kule klabu ya Dar Young Africans, Juma Mwambusi. Ni mara baada ya kumaliza mchezo wao wa kirafiki na KMKM kutokea kule visiwani, yeye anazungumzia mustakbal wa timu kiujumla. Juma Mwambusi huyu hapa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza mechi salama na tukaweza kupata majeruhi katika mchezo huu wa kirafiki. Nia na madhumuni kwa mchezo kama huu ni kwamba tunajiandaa na mechi mbele na tuna wachezaji wengi katika timu yetu. Kuna wachache ambao hawakupata nafasi kucheza katika michezo minne iliyopita. Kwa hiyo mechi kama hizi zinatoa mwanga na zinasaidia sana sisi walimu kuona mchezaji huyu anaweza akatusaidia sasa kwenye nafasi gani, kwenye mechi gani ambao mechi mahitaji yake yanamhitaji mchezaji gani. Kwa hiyo tumeona tumeweza kucheza na matokeo yapo ndio, lakini kikubwa zaidi kilikuwa kuangalia yale tunayofundisha kwenye mazoezi wanaweza kuyashika kiasi gani na kuyatumia kiasi gani. Na tumeona kuna mwanga unakuja taratibu, kwa sababu kama unavyojua muda mchache timu kikosi kinaonekana wachezaji wengi wapya ambao kuzoeana kwao kunatokana na hivi sasa kupata mechi nyingi ambazo itatusaidia sisi walimu kuhakikisha tunajenga Yanga ambayo yenye ushindani zaidi. Ninja na majeruhi kwa sababu aliumia mazoezini. Kama vile vile Geoffrey ambaye tunamuita boxer bado anauguza enka. Kwa hiyo tunataraji baada ya muda mchache referee nani doctor pamoja na wataalamu wengine wanaomfanyia tiba anaweza karudi kwa haraka zaidi, tunatumaini hivyo. Ni mpango wetu kwa sababu tulimwambia akacheze dakika 25. Kwa sababu tuna watu wengi wanaweza akacheza, kwa hiyo tulimwambia akacheze akatumika kwa dakika 25 kutokana na sisi mpango tulioupanga. Kwa hiyo sio kama alikuwa na majeruhi alikuwa na nini, tulimtuma akacheze dakika hizo ambazo amecheza.
Na tumemsikia kocha msaidizi wa Yanga, anakuambia wao kwa sasa hivi wanaona mwanga katika timu yao. Kwa hiyo mashabiki waendelee kuwa support na vitu kama hivyo. Lakini bado tukiwa tumesalia huko huko Yanga Jangwani pale, kuna harakati za uchaguzi zinaendelea na kuna wachezaji bora wanatakiwa wawapigie kura wachezaji bora, na kuna wachezaji wanne ambao wamependekezwa, wachezaji ambao kama hapa unavyoweza kuwaona mtazamaji wa Sekeseke za Kimichezo, kuna Mukoko, kuna Sapong, kuna Carlinhos, na hao kama unavyoweza kuwaona ni mchezaji bora wa mwezi. Kwa hiyo unaweza pia ukashusha comment yako hapo chini kupendekeza nani ambaye unapendelea kutokana na kiwango chake ambacho amekionyesha mpaka hivi sasa raundi ya 4 ya VPL 2021, kwa kuwa wewe unapendekeza kuwa kama mchezaji bora wa mwezi kwa upande wako. Lakini mbali na hayo mtazamaji, nikuletee mfungaji bora raundi ya 4 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara akiwa anatokea kule Chamazi Complex, mabosi hawa wa Dar es Salaam Azam FC, na nambari 1 yeye anashikilia Prince Dube akiwa amefunga magoli 3 raundi 4 ya ligi kuu soka Tanzania bara, na nambari 2 Clatous Chota Chama na wengineo kama unavyoweza kuwaona hapo kwenye kioo chako. Hizi ni sekeseke za kimichezo kutokea hapa BonaTV. Salma Rashid Muhomba na kuletea sekeseke hizi, lakini kabla sijatamatisha ama sijakuaga, nikuletee matokeo ya jana ambayo Manchester City wao walipata ushindi wa goli 3 mbele ya Burnley ni katika Carabao Cup. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, tukutane wasaa mwingine. Asante na karibu sana.